In Jesus' name we pray.
Amen.
Kuna sister kuna is it nitaita epilepsy ama nitaitaje? Hii ya kuanguka. Analala. Ajijui. Kuja. Kuanzia lini?
Nikiwa class 6.
Ha?
Class 6 2018.
Class 6. 20?
18.
2018. Hey! Songa hapo nyuma. Hapo. Unaambia Mungu nini?
Aniponye.
Siulie kama Bartimayo.
Naomba niponywe, sitaki kuendelea kuwa na epilepsy.
Bartimayo hakusema naomba, alisema Son of David. Look at you, wewe uko mwanafunzi mzuri. Son of David, have mercy on me.
Son of David, have mercy on me.
It's like unaniongelesha. Huyo alishout, maandiko yanasema alishout, Son of David, have mercy on me.
Son of David, have mercy on me.
Hautaanguka tena. Imeisha. Okay? Kuja tu, kaa hapa mbele. Last time ulianguka lini?
Last month ama this month.
What happens? Uko na nani atueleze? Kuja. Ni nani huyo? Mom tueleze. What happens? Inaanzanga aje?
From nowhere, hajijuangi hata. Hata anaweza kuwa tu like sasa hivi unasikia tu anaanguka hivi bila any notification.
Popote tu anaanguka.
Mostly usiku usiku kitu 8 ama 10 hapo. Hata kama anakula anaweza jipata tu anapoteza fahamu.
Anasoma
Alimaliza form 4.
class Okay. Utawahi anguka tena.
Amen, amen. Kwa majina naitwa Tracy Vivian, nimetoka Mlolongo. Ametambua nilikuwa na shida ya epilepsy kuanzia 2018.
Kuna sister kuna is it nitaita epilepsy ama nitaitaje? Hii ya kuanguka. Analala. Ajijui. Kuja.
Imekuwa changamoto kiasi, actually sana, kwa sababu like anytime kama tu sahii for example vile nimesimama hapa naweza kuwa nakuongelesha hivi tena nitazimia tu nikiwa mahali popote, nikiwa naongea, natembea, nakula, hata kama nalala, attack inaweza nishika tu. Na sometimes kama ukiona hapa nilianguka nikiwa form 2 nikachip meno. So ilikuwanga shida sana.
How has been life?
Imekuwa ngumu sababu kuna kuanga na stigmatization kiasi na epilepsy, na plus ukienda mahali popote hujui nini inaweza happen next, hujui kama unaweza shikwa na attack.
Yes. Yes.
So hadi time kama hii most of the time ikikuwa kuanzia 7 kuendelea usiku, mom na dad wanatakanga nikuwe nimekaa tu kwa nyumba kwa sababu nikitoka nje ni shida, naweza shikwa na attack. Hadi kukula late ni shida kwa sababu naweza shikwa na attack tena ni choke kwa hiyo food. So haikuwa rahisi. Nimeenda hospitali kadhaa na almost zote walikuwa wanasema hawaoni kitu. Mingi. Kuna times hadi nilikuwanga nachukua pills 9 kwa siku.
Okay. Okay.
Nimetumia Phenobarbital, nimetumia Keppra, nimetumia Carbamazepine. Nilimaliza KCSE. Most of the time kwanza Phenobarbital iko na side effects mingi, so drowsiness, sometimes moods zinakuwa tu down.
Yes.
As in, hizo madrugs ziko na side effects mob na tena si nzuri.
So there is somehow somewhere.
Sometimes hadi pia kusahau sahau mob. Sometimes ni ngumu.
Unaenda huku unaambiwa uko sawa, hawaoni shida, unapatiwa drugs, tena ziko na side effects, zinakulemea zaidi. But all in all, eka Mungu kwanza. Mom na dad wamekuwa hapo wakinishikilia kwa maombi sana. Kwa sababu sometimes mi tu nilikuanga tu hapo kwa sababu unaambiwa ukitumia itakuwa sawa. Tena kuna times unaweza shikwa na attack hadi mara tano kwa siku na unameza hizo dawa na zinakupatia side effects na bado huponi. So kwa sababu epilepsy si haina known cure.